Namna hii tusalimiane Makambako. Nyosha mkono wako. Makambako mpo? Hoi hai. Hai kabisa. Kwa majina watu wa Makambako, mimi naitwa Devota Minja. Nilikuwa mwandishi wa habari wa ITV na Radio 1 kipindi cha nyuma, lakini vile vile nilikuwa mbunge mwaka 2015 2020. Kwa hiyo huyu mbunge wenu hapa ninamjua vilivyo. Mimi nikiwa bungeni kule nilikuwa nasikia mtu anakoroma kule bungeni. Uliza huyu mbunge wa wapi anayekoroma namna hii, anachapa usingizi bungeni? Nikaambiwa ni wa Makambako. Nikasema niwape pole Makambako, mmepeleka watu wa kwenda kulala eh? Sasa tumewaletea CHAUMMA ndugu zangu, tumeleta CHAUMMA kwenu, tumeleta majembe kwenu. Si mmeyaona hapo? Si mmemuona kijana hapo? Sasa na nyinyi Makambako bana. Sasa wazee hao badala muwapumzishe wale wajukuu, nyinyi ndio mnapeleka bungeni. Hebu wapeni vijana wakapambane, wapeni vijana wakahakikishe wanapambana, hizi barabara zinapata lami. Makambako mmejaliwa, mna uchumi wa mbao, utajiri wa kutosha. Serikali inachukua kodi za kutosha hapa. Kodi hizi zinakwenda wapi? Kwa nini zisijenge masoko? Kwa nini zisijenge barabara? Kwa nini zisijenge mashule? Kwa nini watu wetu hawana maendeleo? Nikiwatizama hapa vijana walivyochoka, yaani kijana miaka 18 20 tayari ana mvi kichwani, miaka 25 vijana upara, wakifikisha 30 kichwa kina nywele. Maisha magumu ya Chama cha Mapinduzi. Vijana kila wanapotafuta namna ya kupumua wanashindwa, huku wamebanwa na kodi, huku matozo, huku mamichango, huku maendeleo mnatakiwa mchangie, huku familia ulinde, huku familia uilee. Maisha magumu ndugu zangu. CHAUMMA tunasema tupeni watu makini. Kuna sera ambayo inasema makusanyo yote mnayokusanya 10% inapaswa irudi kwa wananchi, kwa wanawake wapate mikopo, kwa vijana wapate mikopo na walemavu. Niwaulize Makambako, fedha hizo mnazipata? Mnazipata ndugu zangu? Matokeo yake fedha hizo wanagawana CCM na watoto wao na wake zao na mashemeji zao. Nyinyi mnabaki kuambulia kausha damu. Kausha damu hapa ipo? Ipo haipo? Yaani CCM badala ya kuleta mapato yenu mkopeshwe, wanawaletea kausha damu. Achaneni na CCM. Hela ya mfuko wa jimbo badala ijenge madarasa, ndugu yenu anaenda kununua matairi kwa ajili ya maskania yake. Uongo kweli ndugu zangu? Wapeni CHAUMMA ndugu zangu, tuibadilishe Makambako. Kwa jinsi nimeona mgombea wetu hapa alivyoongea, na mkiungana kwa nguvu mkamtuma kijana huyu, Makambako miaka 5 itabadilika. Makambako itabadilika ndugu zangu, maisha yenu yatabadilika. Na sisi CHAUMMA tunasema hatuamini kwenye mlundikano wa makodi, tunaamini katika kuweka kodi rafiki ambayo mfanyabiashara ikifika mwisho wa mwezi yeye ndo anakuwa wa kwanza kwenda pale TRA kulipa kwa hiari. Tunataka tulijenge taifa la wafanyabiashara ambao wataona TRA ni sehemu rafiki, ni sehemu ambayo wanaweza wakaenda wakalipa fedha. Sio sasa hivi kila mtu akiona TRA anakimbia. Mtu akiona TRA ni vita, kwa sababu ya mifumo migumu, mifumo ambayo sio rafiki, mifumo ambayo ni kandamizi, inawaumiza wafanyabiashara, mifumo ambayo haitoi fursa kwa watu kujadiliana, nimekufanya hiki, ninapata hiki, serikali ipate hiki. Ndiyo tunataka taifa la namna hiyo. Tuwe na TRA ambayo kazi yake si kuumiza wananchi. Serikali hii Inajikimu. Inawashangaa sana, unasikia TRA tumekusanya matrilioni kadhaa. Ukiangalia matrilioni ambayo wafanyabiashara wametoa, mioyo inavuja damu. Wafanyabiashara wametoa kodi huku mitaji yao ikiwa imekata. Kodi za namna gani hizi ambazo zinaumiza Watanzania? Twendeni tuipe CHAUMMA. Ipeni CHAUMMA nafasi kwenye madiwani, kwenye wabunge na vyama vingine. Msione aibu kuungana na CHAUMMA. Adui yetu ni CCM. Tuwaombe vyama vingine, njooni tuunganishe nguvu. Tuunganishe nguvu, tuiondoe CCM madarakani. Adui anapoingia ndani, ndugu zangu, usiogope kuchukua silaha, usiogope kuajiri au kuazima silaha kwa jirani upambane na adui. Sisi tunawaambia tumetoka kule, uwezo wetu ni ule ule, mapambano yetu ni yale yale. Daktari amebadilisha koti. Daktari avae koti la kijani, avae koti jeupe, utaalamu wake uko pale pale. Tuungeni mkono CHAUMMA, twende tukafanye mabadiliko. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, naomba sana, tutakuja wakati mwingine. Tuna mkutano mwingine Mafinga na kule Iringa mjini.